Wengine wanafanya gizani usiku, wengine wanafanya mahali pengine labda gesti, wengine wanafanya kwenye misimu makaburini, wengine wanafanya mahali kusikojulikana. Anasafiri hapa anaenda kufanya uovu Dar es Salaam, hana amani moyoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye utumwa wa dhambi. Kwa hiyo sisi kama vijana wa kileo ama vijana wa kisasa, inatakiwa tuende tukiwa na wokovu ulio halisi, ambao hauna mateso, ambao hauna taabu. Ukienda kwa namna hiyo utamtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wokovu ni neema ya Mungu inayomuokoa mwanadamu kutoka kwa adhabu ya dhambi na kumpa uzima wa milele. Umeona? Kumbe wokovu ni neema. Wokovu ni neema. Na siku zote kama wokovu ni neema, maana yake hiyo neema inaweza ikambadilisha mtu kwenye maisha yake. Alikuwa katika hali ya kutokuelewa, ataanza kuelewa. Ni nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini? Ni wokovu. Manake kumbe sisi kama kanisa la sasa vijana tunapaswa kuwa na wokovu uliojaa neema ili tuishi maisha ya mabadiliko. Maisha ya mabadiliko iwe katika kumwabudu Mungu, iwe katika ile ukisasa, iwe katika kufanya mambo makubwa makubwa kweli kweli kwenye taifa hili la Tanzania. Nini kinachofanya badiliko litokee? Ni neema. Kumbe neema inaweza ikabadilisha maisha yako siku zote za maisha yako. Tunasikia wengine walikuwa hawana uwezo kabisa wa ufahamu kwenye madarasa yao, lakini alipopokea ile neema ya wokovu, ongezeko limetokea kwenye maisha na akili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe neema ina umuhimu sana kwenye maisha yako, na hiyo ndio inayobadilisha maisha. Upo umuhimu wa wokovu, upo umuhimu wa hii neema. Ukiona mtu anatukana matusi, ukiona mtu anasema vibaya, ukiona mtu anasapoti uovu na dhambi, maana yake neema haijambadilisha. Ni sawa na wale wanaotamka Bwana Yesu asifiwe, wanaosema Bwana Bwana, lakini moyoni mwao hamna wokovu. Kumbe unaposema Bwana Bwana, lazima tuone badiliko. Wewe huwezi ukasema Yesu anaokoa alafu huko haueleweki. Hawezi. Hawezi ukasema nasali, mimi ni Mkristo, halafu maisha yako haeleweki. Kwenye uzinzi ni wewe, kwenye uongo ni wewe, kwenye wizi ni wewe, kwenye uchonganishi ni wewe, kila mahali ni wewe. Sasa je, tutasema wewe una wokovu? Tutasema wewe ni Mkristo ama ni Makristo? Wokovu ni neema ya Mungu inayomuokoa mwanadamu kutoka kwa adhabu ya dhambi na kumpa uzima wa milele. Mwambie Mungu, mwambie mwenzako kwamba neema inabadilisha maisha. Mwambie tena jirani yako, neema inabadilisha maisha. Mwambie jirani yako, neema ya wokovu inabadilisha maisha.
Neema ya wokovu inabadilisha maisha.
Ndio. Hii neema inabadilisha kabisa. Ninaposema inabadilisha maisha, maana yake unatoka kwenye kifo unakuja kwenye uzima. Yamezungumzwa masomo mahali hapa. Wengine wakasema password ya wazazi ni nini? Heshima.
Heshima.
Ili Kwamba password ya wazazi ni heshima, neema ya wokovu itakutambulisha kwamba huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mchungaji, huyu ni mdogo wangu. Itakutambulisha kwa sababu yenyewe iko tayari kusababisha uzima wa milele kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kijana wa kanisa la sasa. Tutakuwa tunaona mabadiliko yanatokea. Yale mabadiliko yatakuwa yanafanywa na vijana, alafu watu wanasema kwamba hivi pale yuko nani? Hapana mzee, lakini malaika wa zamu anashuka, anakusababishia ule utu uzima unatokea, alafu unafanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Wokovu umekuletea uzima. Lakini bila huo wokovu uzima haupo. Utakuwa unasema hiki, unakuta unasema ni pumba. Uko darasani unasoma, unakuta haueleweki. Imani imezungumziwa hapo, unakuta hata imani yako inayumba yumba kwamba sijui niende kwa mganga, sijui niende kwa nani, sijui ni. Yaani unahangaika kwa sababu ile neema ya wokovu haija kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika kutafuta marafiki, hata katika kutafuta wake ama waume, mpaka ile neema ya wokovu ikae kwenye maisha yako. Itakusaidia kumjua huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Itakusaidia. Lakini usipojua utakurupukia, kumbe unaenda kwenye shimo. Jehanamu. Angalia kidogo umuhimu, nitataja tu point. Umuhimu na faida za wokovu kwa kijana. Umuhimu na au faida za wokovu kwa kijana. Moja, uhusiano wa karibu na Mungu. Yaani wokovu huleta urafiki wa kweli na Mungu. Unaona? Kichwa kinaitwa umuhimu wa faida, umuhimu au faida za wokovu kwa kijana. Manake pointi ya kwanza ni uhusiano wa karibu na Mungu. Yaani wokovu huleta urafiki wa kweli na Mungu. Unaona? Ule uhusiano wa ukaribu na Mungu itakusaidia kuona kwamba Yesu ni rafiki yangu wa karibu. Kwa sababu tayari umetengeneza uhusiano naye kwa ule wokovu. Yaani si umeokolewa, haufanyi dhambi tena, hautendi uovu tena. Hiyo itakusaidia kujua kwamba hapana, mimi rafiki yangu wa kweli ni Yesu peke yake. Watu wamepotezana kwenye maisha yao kwa sababu ya ule urafiki wa mtu asiyejulikana. Amempata tu chuoni, anasema kwamba mimi huyu ndio nimerizika naye, atakuwa naye karibu, atanisaidia katika shida na raha. Lakini kumbe asimweke Yesu awe wa kwanza kuwa rafiki. Huyu Yesu atasababisha kujua kwamba hata yule rafiki uliyekuwa naye karibu utamjua alivyo. Na ndio maana nasema huu uhusiano wa karibu na Mungu utakuletea wewe ule wokovu wa urafiki wa kweli na Mungu. Haleluya.